Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, asante kwa kuichagua FC Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus, na nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Moja ya jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa sana na mashabiki wa kikosi cha Young Africans ni kutamani kujua ni nani ambaye atakuwa na siku yake pale katika dimba la Benjamin Mkapa wakati timu yao itakapokuwa inamenyana na wababe kutokea kule nchini Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns, mchezo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika. Sasa hii leo kupitia katika mkutano na wanahabari ambao umeweza kuongozwa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans, ameweza kutangaza rasmi ya kuwa ni nani itakuwa ni siku yake. Bwana afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ametangaza kuwa siku ya Jumamosi Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Nukuu, viongozi pamoja na wachezaji tumekubaliana kuipa mechi dhidi ya Mamelodi jina la Mudathiri na kuiita Muda Day. Tunakwenda na slogan ya simu ziite, tuwapigie watu wote waje kwa Mkapa. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe alipokuwa akitangaza kuhusu ni nani mwenye siku yake wakati Young Africans itakapokuwa inamenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo utakuwa ni mchezo wa kwanza kabla ule wa marudiano ambao utapigwa kule Afrika Kusini. Lakini pia taarifa nyingine kuhusu wachezaji ambao walikuwa katika kambi ya timu ya taifa, kama ambavyo niliweza kukueleza kuwa Young Africans pamoja na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF walikubaliana wachezaji hao kuweza kurejea mara baada ya kutamatika kwa ule mchezo wa kwanza wa FIFA Series ambapo timu ya taifa Tanzania ilicheza dhidi ya Bulgaria. Na hilo afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ameweza kulithibitisha katika mkutano na wanahabari ambao umeweza kufanyika muda sio mrefu. Tunashukuru shirikisho la soka Tanzania kwa kuwaruhusu wachezaji wetu ambao walikuwa kambi ya timu ya taifa kurejea kambini mapema kwa ajili ya maandalizi dhidi ya Mamelodi. Nyota hao tayari wamejiunga na jeshi la Avic tayari kwa maandalizi madhubuti. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ni sehemu ya kile ambacho aliweza kukizungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe akizungumzia kuhusu mwenye siku yake, kama ambavyo nimekwisha kukwambia kuwa ni Mudathir Yahya, lakini pia kuhusu wachezaji ambao walikuwa kambi ya timu ya taifa wamesharejea katika kikosi cha Young Africans. Asante kwa kuichagua FC Sports Media. Langu jina ni Florence. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe.